Baada ya wiki za kuhesabu, Salimu alikutana tena na dogo Richard mnadani, soko la Dzitsoni. Kijana alikuwa anashughulika sana, akiwashawishi wateja wanunue mihogo yake. Kazi ile alikuwa akiifanya kila Jumatano baada ya kutoka shuleni.
Tulikutana tena na Salimu sokoni Dzitsoni. Alirudisha tumaini langu kununua mihogo ya 200. Pesa ambayo iliniwezesha kununua vitabu viwili na kalamu na nikafanikiwa kununua mafungu mawili ya omena.
Kusema kweli niliumia nilipomwona Richard akiuza mihogo. Kama kijana niliyepania kuyabadilisha maisha ya jamii yangu, sikuwa tayari kuona kijana yule akiwa mchuuzi ilhali wenzake wakishughulika na mambo ya shule.
Baada ya pale urafiki ukazidi. Richard alianza kumchukulia kama mtu mwema aliyemjali sana, ila akilini alifahamu fika kuwa mama yake hakumpenda Salimu wala hakutaka kumwona akiwa karibu naye.
Alikuwa mtu mwema kwangu.
Kila wakati dogo Richard alipokuwa akiuza mali zake kama vile korosho, miwa, hakukosa kumpelekea Salimu, maana alijua kwamba yeye ni mteja wake wa karibu sana ambaye hakuwahi kumrudisha bila kununua mali yake. Basi naye Salimu akaonyesha ukarimu, na kwa sababu Richard alikuwa na maono ya kuelimisha jamii yake hasa katika sekta ya elimu, alikuwa akimtembelea shuleni kila wakati na kumjulia hali yake ya masomo, maana alitaka dogo Richard afanikiwe kimaisha. Hakutaka awe na yale maisha ya kuwa mchuuzi hadi ukubwani.
Nilimtunuku sana huyu kijana. Nilitamani kuwa karibu naye na kuanza kumchunga. Akili yake ilikuwa kali, hata kuwa daktari ama mhandisi angefanikiwa. Kumbuka, alikuwa anaishi mbali na mama yake, na babu yake hakuwa anathamini masomo haswa baada ya nyanya yake kufariki.
Mama yake alipopata taarifa hizo kuwa mwanawe amejenga urafiki na Salimu, alikuja akamchukua Richard na kwenda kuishi kwa baba yake wa kambo. Richard japo hakupenda, ilimbidi aende.
Sijui kwa nini mamangu alikuja kunichukua kwenda kuanza maisha mahali pengine, mahali sio kwetu. Mwenyewe nilikuwa nishaanza kuishi maisha mazuri hasa kutokana na ukarimu wa Salimu.
Niliumia sana kuona kijana Robert akitolewa machoni mwangu. Robert nilimpenda sana, maana ukweli ni kuwa